Natandaza mbawa zangu juu mawinguni, ndo maskani yangu, ni asili yangu. Makutano ya Tai na Pastor JK. Oh, yeah. Kama tai tai.
Hii ni sehemu ya pili.
Mtaji. Hata ni wewe ulisema. Ile ni yenyewe. Ile yenyewe. Ile ni yenyewe. Sasa hivi kuna mithali mko nayo, kanisa ni familia. Hiyo ni mithali ambayo kila mtu sasa hivi iko kwenye fingertips. Kanisa acho kwenda na kuondoka. Kanisa ni familia. Wow. Bwana Yesu. Haleluya. Tunaelewa kwa Mungu. Ukumbi wa kutengeneza mithali uko wazi. Anyone anaweza akaingia. Na jambo jingine, watu wema na waovu hutunga mithali. Watu wema na waovu, walevi na wasio walevi wanatunga mithali. Wenye dhambi na wenye haki wanatunga mithali. Sasa inategemea mithali kutunga nani. So unajua mhubiri anasema ni heri kusikia laumu ya mwenye haki kuliko kusikia wimbo wa wapumbavu. Unajua hilo andiko. Kuna nyimbo zimetungwa, huwa nikichambua hilo andiko nasema kuna levels tatu za kuangalia. Kuna kusikiliza wimbo wa wapumbavu ambao umetungwa na mpumbavu, unaitwa wimbo wa wapumbavu. Kwa hiyo wimbo tu, sikiliza nani ametunga wimbo. Lakini vile vile neno linaposema kuliko kusikiliza wimbo wa wapumbavu, vile vile kuna nyimbo zimetungwa kwa ajili ya wapumbavu. Yaani kuna nyimbo wewe ukiimba nitakushangaa. Kama Pasco, yani ukute labda mke wako yuko huko ndani anaandaa na wewe unanyoosha nguo hivi, alafu umeng'ang'ana, wanaume tumeumbwa mateso, mateso, baba wa familia, unanyoosha nguo Pasco. Huo sio wimbo wako, huo ni wa wapumbavu Pasco. Tunaelewana watu wa Mungu? Kuna nyimbo sio zenu, ukiimba yani wewe ni sawa sawa wewe ni mchezaji wa ligi daraja ligi kuu, alafu unaenda kucheza nini huko sijui wanaita huko mchangani huko. Unacheza ligi sio ya kwako wewe. Kuna nyimbo sio level yako kusikia. Kwa hiyo hapo nimeua lile swali la vijana. Mchungaji, je, ni dhambi au sio dhambi kusikiza Bongo Flava? Nimemaliza. Kuna nyimbo ni nzuri ila kwa wapumbavu. Kwa hiyo wapumbavu wakisikiza sio dhambi. Sio ligi yako. Na umeng'ang'ana kabisa, umenitesa moyo, sijui umeniumiza. Yaani unakuta mtu kama anaabudu kabisa. Are you serious? Umenitesa, moyo umeinama. Hallelujah. Ni nyimbo nzuri ila kwa wapumbavu. Halafu nimesema kuna nyimbo zimetungwa na wapumbavu, kuna nyimbo wametungiwa wapumbavu, na kuna nyimbo ambazo content yake ndio upumbavu. Yaani kuna wimbo ni mzuri ila ameandika mpumbavu. Huo ni tofauti. Atasambaza spirit ya upumbavu. Kuna wimbo una content ya upumbavu, alafu kuna wimbo audience ni wapumbavu. Yaani wakati anatengeneza sasa, ngoja niwaandikie walevi. Na umeng'ang'ana. Huo huo, si mmeona mmeusema. Huo huo. Si ndio huo? Si mmeusema? Ndio huo huo. Mimi sijasema. Ninyi mmeshausema. Unakuta kabisa mpendo anafanya fanya na miguu hivi na. Huo ni wapumbavu. That's not your level, I say. Hapo si nimeshajibu swali. Ni dhambi au sio dhambi? Ni upumbavu. Kwa hiyo ukiwa unasikiliza useme ila mimi ni ngoja niache huu, unamalizia. Sasa nataka uone mithali si kweli. Mithali si kweli. Proverbs are not truth.
Neno la Kristo ni kweli ya milele. Naposema kweli ya milele kwenye Kiingereza namaanisha eternal truth. Neno la Kristo ni kweli popote, universal truth. Neno la Kristo ni kweli isiyoegamia upande wowote, objective truth. Na neno la Kristo ni kweli yenye mamlaka ya mwisho, absolute truth. Ase, nimeongea vitu vinene sana. Nimesema mithali si kweli, lakini neno la Kristo ni kweli ya milele, eternal truth. Neno la Kristo ni kweli popote, universal truth. Neno la Kristo ni kweli isiyoegamia upande wowote, objective truth. Na neno la Kristo ni kweli yenye mamlaka ya mwisho, absolute truth. Wanasheria kama kina Ana. Sasa Ana, wewe unajua sio mwanasheria. Kwa hiyo unakuwa umejitoa. Wanasheria kama akina Ana wanajua kuna kitu wanasema it's final and conclusive. Ndio neno la Mungu. Ni final and conclusive. No discussion. Silete mithali yako kwenye neno. Neno limesema kwa kupigwa kwake tumepona. Wewe unasema magonjwa tumeumbiwa wanadamu. Shut up. Toa kamithali kako hapo. Toa kamithali kako. Mwambie mwenzako toa kamithali kako hapo. Mgeukie mwingine mwambie toa kamithali kako hapo. 24:35 Mathayo, mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. That's final and conclusive. Imeisha. Kwa lugha ya sasa nasema imeisha hiyo. Kwa hiyo mithali zitapita. Actually mithali huwa zinapitwa na wakati. Na mithali ukichukua hiyo mithali ukaenda nayo Ghana, unagundua Ghana hata hawakuelewa, kwambia ondoa kamithali kako kawagogo, toa hapo. Unaona jamaa wanapeta hata mithali yako ya Kinyakyusa hapo. Hebu tuondokee hapo. Unashangaa wa Nigeria hicho ambacho kinawazuia nyie, wao wakiwazuii. Kama ni kweli mbona akiwazuia akiapply? Kwa hiyo mithali sio universal, neno ndio universal. Neno kama lilileta matokeo Israeli, Yerusalemu, litaleta matokeo swaswa. Kama neno lilileta matokeo kwa Petro, litaleta matokeo kwa Musa, litaleta matokeo kwa Masanja. Neno halibagui watu. Neno ni absolute truth, universal truth, objective truth, eternal truth. Hallelujah. Acha niendelee kusema kidogo kuhusiana na mithali, halafu nitakuja kutoa mifano. Mithali ni matokeo ya utamaduni, mila, desturi na mapokeo ya kundi fulani la watu. Mithali ni matokeo ya utamaduni, mila, desturi na mapokeo ya kundi fulani la watu. Watu tu fulani wame mapokeo yao wanatengeza mithali. Jambo la pili, mithali zinaweza kuwa matokeo ya mafundisho mema. Sio kasema pastor amesema mithali, sasa tungoe na kitabu cha mithali. Mithali zinaweza kuwa matokeo ya mafundisho mema. Kwa hiyo kuna mithali njema. Anasemaje kwenye Mhubiri 12:9? Mhubiri 12:9. Mimi sikuwa nimeandika huku Mhubiri 12:9. Nataka uone kuna mithali za mila, desturi na mapokeo, lakini kuna mithali ambazo ni matokeo za mafundisho mema. Kwa hiyo ni mithali sahihi, zina eternal truth, zina absolute truth, zina objective truth, zina universal truth. Lakini kwa sababu huyo mhubiri alikuwa na hekima, aliendelea kuwafundisha watu maarifa. Naam, akatafakari, akachunguza, akatunga mithali nyingi. Huyo mhubiri anayezungumzwa ndio ameandika kitabu cha Mithali. Kwa hiyo kuna mithali za kaliba hii ambazo ni mafundisho mema, hizo ni kweli, zinapaswa kukumbatiwa. Lakini zile za mila na desturi unapiga chini. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la mwisho, mithali zinaweza kuwa za hila, uovu na uharibifu. Kwa sababu uwanja wa kutunga mithali uko wazi. Yaani inawezekana kabisa shetani kuzimu amekaa na jopo lake, anasema tukiwaangalia wabongo ni kama wanataka kusanuka hivi, wanataka kustawi, ngoja tutunge mithali moja ikawakwamishe. Soma na mimi Ezekieli sura ya 11 nafikiri. Ezekieli 11 Mstari wa kwanza na wa pili. Ukisoma hadi wa 13 kwa faida yako, lakini hapa taangalia mstari wa kwanza na wa pili. Nataka uone hila, mithali za hila. 11 mstari wa kwanza. Tena roho ikaniinua, ikanileta hadi katika lango la upande wa mashariki mwa nyumba ya Bwana, liloelekea upande wa mashariki. Na tazama, mahali pa kuingilia palango walikuwepo watu 25. Katikati yao nikamwona Yaazania, sio Mtanzania, Yaazania, sawa, mwana wa Azuri, na Pelatia mwana wa Benaya, nao ni wakuu wa watu. Sikiliza, hawa ni wakuu wa watu, ni viongozi. Anaweza akawa ni mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya, wako hapo. Bwana akamuonyesha, akamwambia, hey, ngoja nikuonyeshe huu mji hauendi mbele, ngoja nikuonyeshe kinachozuia. Akamuonyesha masela hawa wawili, viongozi hawa wawili, mmoja anaitwa Yaazania, mwingine Pelatia. Mstari wa pili, Keni, changamsha mikono. Akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu wale watungao uovu. Imagine, kwenye mji kuna watu wawili, yani wamekaa hivi Dodoma, wamekaa kikao kabisa, hawa wako hotelini au wako kwenye mwamba fulani. Sasa hivi tutunge uovu gani? Sasa hivi tutunge neno gani li trend? Sio kila kinacho trend ni kweli. Kuna vitu watu wamekaa kabisa ili tuendelee kuwagandamiza hawa watu, ili tuendelee kugandamiza vijana wa kwenye hii nchi. Tufanyeje? Tutunge nini? Wanakaa vikao, wanatunga uovu. Watu wawili, Pelatia na Yaazania, evil people. Ukiona kitu kina trend kwenye media, alo, alo, you want to be careful. Usichukue tu na wewe, hey, hey, unaanza kupost status. Post status mithali ambazo zimejaa kweli. Kuna vitu as funny as they sound, kuna vitu ni misemo lakini very dangerous. Msemo mmoja ambao ni hatari sana, huwezi kuungamua kwa juu. Kuna msemo sasa hivi unasema tafuta hela. Men, be careful na hiyo mithali. Be careful na hiyo mithali. Kwa juu hivi unaweza ukaiona hivi, i unfold, ifungue namna hii. Sababu neno linasema hata watu wa dunia hii ndio vitu wanavitafuta. Bali kwanza utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Maana yake ukianza kuifuata hiyo mithali, utachengana na njia ya Mungu ya kukufanikisha. Unabadilisha priorities. Hiyo sio kitu ya kuchekea. Tafuteni hela. Yeye juzi kwenye Valentine kuna dada mmoja akamweka mume wake kwenye bango. Trend kabisa. Trend kabisa. Na watu wengine wanaona ni role modeling. Sio kila kinacho trend ni kweli. Mwingine ngaona anasema tafuteni hela, mabango sio sehemu ya kutangazia biashara. Hivi unajua wengine sasa hivi wako kwenye pressure namna gani? Yaani wamepania Valentine ijayo. Kwa namna yoyote wabandike watu. That's very stretching. Nasikia watu wa Mungu. You want to be careful. Sio kila kinacho trend. Kuna watu wamekaa wanatunga atufanye nini. Usiende na dunia inavyoenda. Wewe unapaswa kuwa grounded kwenye neno. Sasa niruhusu hawa kina Yaazania na nani sio mwingine, Pelatia, mstari wa pili. Mstari wa pili. Wanatunga uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu. Unasikia? Kwenye mji wanatoa mashauri mabaya. Wanaenda kwenye baraza la madiwani, wanapulizia mashauri mabaya. Wanaenda halmashauri ya jiji, wanapulizia mashauri mabaya. Wanaenda kwenye mambo ya uchumi, wanapulizia mashauri mabaya. You want to be very careful na mithali zinazosema. Hello. Lazima ujifunze kuabolish. Nasikia wanatoa mashauri kwenye mji.
Kwa hiyo kuna mithali na tungo zao ziko tu kwenye mji. Lazima ujue kung'amua na kuinuka juu ya influence ya kina Yazania na kina Pelatia. Haleluya. Si umenielewa vizuri kuhusu mithali? Sasa uniruhusu niendeshe gari mbele kidogo. Sasa ili utembee kwenye upako wa kutanuka na kufurahia matunda yake, ni lazima kushughulika na mithali za nchi. Nafikiri nimeweka msingi mpana sana. Lazima kushughulika na mithali za nchi. Takupa mifano. Mithali kama tumeumbiwa maradhi, lazima ujifunze kudeal na hizo. Mithali kama tafuta hela, jifunze kudeal na hiyo. Na ile nimesema Kiingereza kilikuja na meli, inazuia watu wasijiendeleze. Inazuia watu wasijiendeleze. Kwa hiyo kuna watu unaona kabisa wako bold mitandaoni kule wanasema, ili mradi bwana mimi naongea naeleweka. Umekuwa mtoto. Mtoto ndio tunamuelewa. Tunaelewa. Kama yule wa kwangu mimi sasa hivi, yule mdogo Priscilla. Aha. Tukisikia na anamaanisha anaomba. Ha. Akienda kwenye mlango akalia, kwanza anafanya ha ha, maana yake naomba mnifungulie. Msipoelewa analia, maana yake anabisha hodi. Mtoto ndio mtamuelewa hata akiongea mambo ya hovyo. Lakini wewe Pasco ni mtu mzima. Kwani useme kilikuja na meli, yani unachapia chapia, hutaki kujiendeleza. Nenda YouTube huko. Si yapo mambo ya kujifunza. Nenda anza kujifunza basic English. Nenda intermediate English. Nenda. Nenda ongeza level yako ya kujifunza. Vitabu bwana. Kwani mimi natafuta masters. Namna hiyo hiyo unabakia mjinga. Vitabu bwana, ngoja tu nimalize mimi kusoma hapa. Sishiki tena kitabu. Una embrace ujinga. Mithali ya wajinga hiyo. Nataka kuchallenge kila mmoja kwenye hili kanisa. As long as unasema tumepata eneo zuri la kuabudu, ndio hili. Mchungaji mwenyewe ndio mimi. Bado ni eneo zuri? Ndio hili. Ni mwaka wa kutanuka. Nataka ni challenge. Mimi mchungaji wenu ninasoma. Mwezi wa kwanza nimesoma vitabu 4, nimemaliza. Mwezi wa pili huu nimeshasoma 3. Na nimepania nisome 5, ni beat record yangu ya mwezi wa kwanza. Alafu uje uniambie shuhuda zako zinatokea tu kisarakasi sarakasi. Soma vitabu, acha ujinga. Sema amina. Hapo ndio pa kusema amina. Sema amina. Maana mnajua tupokea. Amen. Huwa nawaambia Danieli kwa kusoma vitabu. Wengine walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanakula karanga tu. Danieli ndio yuko anasoma vitabu. Anasoma vitabu. Anatafiti. Kwa nini? Hiyo siri ilikuwa kwenye vitabu. Mfano, wale ambao wamesoma historia wanajua Tanzania haikuwa koloni la Uingereza. Baada ya vita ya kwanza ya dunia, Ujerumani alipoteza. Tanzania ilikuwa koloni la Ujerumani. Hiyo haipo kwenye Biblia, msije mkaanza kutafuta, haipo. Hiyo tu ni knowledge. Tanzania ilikuwa koloni la Ujerumani. Ujerumani baada ya kuchokoza, yenyewe ndio ilileta hiyo vurugu ya vita ya kwanza, ikapoteza. Moja ya masharti ni kwamba makoloni yake yote yanachukuliwa, zinagawiwa nchi zingine. Zinagawiwa. Moja ya nchi ikachukuliwa, ilikuwa inaitwa Tanganyika, akagawiwa Uingereza kwa maandishi ya Umoja wa Mataifa. Sawa, wakati huo unaitwa League of Nations. Akakabidhiwa Uingereza, akaambiwa tunakukabidhi uiangalie Tanganyika, sio uicolonize, sio uitawale, tunakukabidhi uiangalie. Siku wakiwa tayari kujitawala wenyewe na wakawa na resources, wakawa na watu, wapeni nchi yao. Huo ulikuwa ni mkataba umeandikwa. Alitakiwa msela mmoja asome. Babu yako yuko huko anachunga ng'ombe, anacheza bao. Nyerere alikuwa anasoma. Yaani babu yako angekuwa makini, wewe ungekuwa mjukuu wa baba wa taifa. Kamlaumu babu yako. Nenda kaburini pale mwambie mzee ulikuwa unacheza cheza bao tu. Si mnaona mnavyowacheka babu zenu? Niwaambie na wajukuu zenu watawacheka hivyo hivyo. Nyerere alikuwa anasoma mikataba ya Umoja wa Mataifa, Gundua siri ya kwamba hii nchi sio ya kupigania uhuru, ni ya kuomba uhuru. Ndio maana akaenda akaresign kazi ya ualimu, akasema nimegundua siri. Nimegundua siri ambayo itanifanya niwe baba wa taifa. Nakwambia ukisoma vitabu vinakufanya uwe mtu fulani. Sasa wewe endelea kusema kusoma, unatafuta masters, utabakia na ujinga huo. Sema amina. Hallelujah. Hallelujah. Wangapi wanakubali hilo ni neno takatifu? Wangapi wanasema tuna mchungaji mzuri? Amen. Hata usiponyanyua mkono haisaidii sana. Sihitaji ushirikiano. Kwa mzee Nyerere akasoma ile siri. Alivyosoma vitabu, na Nyerere kwa kuvisoma vitabu akaanza kuzunguka nchi, akaanza kumobilize watu. Akawachukua kina Sir George Kahama, akamwambia alo, hii nchi ngoma ina, yani tunaichukua. Anachotakiwa akapresent, je, una watu wa kutawala nao? Je, utakuwa na baraza? Akamwambia nenda kasome sheria. Ile timu yake ya kwanza yote aliipeleka kina Oscar Kambona, wote akawapeleka kwenda kusoma. Nini? Ili akiulizwa una watu wa kutawala nao, aseme ndio nao, na cabinet. Akili mtu wangu. Hallelujah. Tunasikizana watu wa Mungu. Wale jamaa wakaenda kusoma. Ndio maana safari za kutaka uhuru wa Tanganyika zilikuwa unaenda ofisi za Umoja wa Mataifa. Unaenda, tunaenda kudiscuss according to article fulani mmesema hivi na hivi na hivi. Naomba sasa. Unaulizwa una watu? Ndio, tuorodheshe wako hivi, CV zao ziko hivi. Basi. Msio kasema hatukumwaga damu. No, soma. Hatukutakiwa kumwaga damu. Na kuna watu wanaimba, hey, tulichukua tu nchi hatukumwaga damu. Sio hatukumwaga damu, kasome mkataba. Ilikuwa nchi ya kwenda kuchukua. Hata babu yako angeenda, angechukua. Na niwaambie, soma historia. Kuna wazee wengi walistukia hilo jambo kabla ya Nyerere. Mmoja anaitwa Chief Fundikira. Alivyoenda kuiomba, wakamgonga gonga rushwa, wakampa na mke wa kizungu, wakamsafirisha akakae huko nje ya nchi. Kampa na manyumba huko, akaenda akaishi huko. Akaiacha nchi. Soma kwenye vitabu, kuna siri. Acha kujifariji na mithali za wajinga. Acha kujifariji na mithali za watu wasioenda mbele. Stretch, tanuka kwa jina la Yesu. Hallelujah. Bwana asifiwe. Au ngoja niwaulize kama Yesu, na nyinyi mnataka kuondoka? Twende kwa nani mwingine? Wakati wewe una maneno ya uzima. Haya ndio maneno ya uzima. Hallelujah. Okay. Kuna maneno, mithali kama hakuna upendo wa kweli, no true love. Ni mwadaba hiyo, si ndio? No true love. Tena wadada unasikia no true love. Bakia hivyo hivyo, true love ipo wewe. Iko. Sema toka mithali ndio kana kuzuia. Mungu anataka akupe true love, wewe umeng'ang'ana no true love. Unajizuia. Mungu anataka akomeshe hiyo mithali ili akupe chombo wewe. Mungu hawezi kukupa kijana wake mtanashati una hiyo mithali ya kishamba kishamba. Temana na hiyo mithali ili Mungu akuamini. Hallelujah. Sema point hiyo pastor. Wewe unafikiri mimi naenda kufundisha, nafundisha men's breakfast, nafundisha boot camp, unafikiri mimi naandaa vichomi? Naandaa majembe. Sasa hilo jembe huwezi kupewa wewe ambaye unang'ang'ana no true love. Subiri. Yaani kijana wangu akija akanionyesha ni wewe ndio amekuona kwenye maono na kuita na kuuliza is there true love? Ukisema no true love, na kaa pembeni, naambia kijana. Namuita kijana wangu, naambia no. Pale hapana. Tafuta mwingine. Mwambie Bwana akuonyeshe mwingine. Ushasikia mithali inasema wanaume wote baba yao ni mmoja. Ushasikia? Hizo mithali zinakuzuia usiende mbele wewe. Sasa Bwana anataka akomeshe hizo mithali kwenye nchi. Bwana hawezi kukupa kuenjoy upako wa kutanuka na hizo mithali. Lazima ujifunze kuzipasua hizo. Mithali nyingine, vijana ni taifa la kesho. Hey, that's a big lie. Huo ni uongo. Vijana ni taifa la sasa. Sisubiri ufikishe sijui miaka 40 ngapi eti ndio unaanza kujifunza kutengeneza memorandum. Eti unataka kusajili kampuni, ushachelewa wewe. Tengeneza kampuni ukiwa na miaka 10 na kitu.
Haya, wenye miaka 20 tayari wameshtuka. Mmechelewa. Chachelewa, changamka wewe. Changamka. Changamka, sio taifa la kesho. Wengi wanajua kuwa mchungaji lazima uwe mbabu mbabu, mdingi mdingi hivi. Unavaa tai inakaa upande. Unavaa suti marangi mchanganyiko. Wakiona pastor mmoja smart kama mimi, wanaanza kushangaa imekuwaje anakuwa pastor huyu. Pastor Rene uko wapi? Ndio hivyo. Wengine inatakiwa ukimaliza chuo, unaenda kufungua. Rene nimwambia NVC Zanzibar. Anakuwa anatualika tu, yahe. Tunataka msifu Bwana hapa. Hallelujah. Acha kudanganywa ya kwamba ni taifa la kesho. Na kuna wengine eti mnasubiri kesho. Mnasubiri kesho. No. Anza kujua direction ya maisha yako sasa hivi. Kama wewe ni wa path ya siasa, nenda chukua kadi kwenye chama fulani. Mimi sijui chama gani. Kama ni chakula ubwabwa, chukua hicho. Unajua chakula ubwabwa? Kama ni chakula mzee wa ubwabwa, nenda. Nenda. Tafuta wenyekiti wa mtaa. Tafuta udiwani. Ni nini? Ni taifa la leo. Take some actions. Kama we path yako ni ya huduma, acha kudanganywa na maisha. Lipa gharama ya kuwa path ya huduma. Ingia kwenye huduma haraka sana. Na nilikuwa nawaambia ministers, moja ya jambo ambalo mmedanganywa ni kwamba utawasikia watu wanasema, tangu mdogo nilikuwa napenda kuwa rubani, tangu mdogo nilikuwa napenda kuwa daktari, tangu mdogo nilikuwa napenda kuwa mwalimu, nilikuwa napenda kuwa engineer. Kasoro kitu kimoja, watu wao wamelazimishwa kuwa mchungaji. Mimi nilikuwa na Mungu akanilazimisha. Mungu akaniambia ataniua. Yaani nyie huduma, yani huduma ni kama yani ni sehemu ya kulazimishwa. No. Paulo anasemaje? Mtu akitamani kazi ya uaskofu ametamani kazi njema. Sio shut up. No. Mtu akitamani ametamani kazi njema. Alafu baada ya hapo anatoa description tu. Anakuambia well and good. Hilo ni tamanio zuri. Kwa hiyo unaruhusiwa kutamani kuwa mtumishi wa Mungu. Hallelujah. Wanaotamani, hallelujah. Lazima utamani kazi njema. Na unasema kwa ujasiri, mimi ni mchungaji. Mmoja akanipigia simu, hey, hivi hapo Dodoma unafanya kazi gani? Ya uchungaji. Yaani inamaanisha ile kazi sasa kazi. Ambia ni uchungaji. Kazi ipi sasa? Ni uchungaji. Yaani asubuhi ukiamka mpaka jioni kabla hujaenda kwenye uchungaji, na huwa anakuaga ni mchungaji. Ndio maana kina Ebeneza watakuwa mashahidi, wale wanaoishi hapa wanajua nikitoka kupeleka watoto shuleni, napeleka watoto shuleni saa 2. Saa 2:30 niko ofisini. Siku nyingine saa 2 asubuhi niko ofisini. Natoka saa ngapi? Siku nyingine saa 1, siku nyingine saa 2 usiku. Every day. Serious work. Nini ni uchungaji? Huwezi kulea watu na kazi ambayo hujaitamani. Iwe ni kazi unaipenda. I love being a pastor. I love being your pastor. Hey, nimesikia raha wadada wengi, nimeona wamepiga makofi wa mama wachungaji. Rene, itika wito, nimeona. Nimeona wameshapiga makofi hapo. Kwa hiyo utapata tuna mama mchungaji ambaye amefundishwa. Hallelujah. Sasa mniruhusu nionyeshe mfano mmoja tu. Na nimeweka msingi mrefu kweli. Takuwa na mifano mitatu kwenye hili jambo. Mfano wa kwanza ni kuhusu Manase na Efraimu. Andika tu Manase na Efraimu. Manase na Efraimu. Fungua kitabu cha Mwanzo sura 48. Mwanzo sura 48 kuanzia mstari wa 17. Hii ni habari ya mzee anaitwa Yakobo. Jina la Yakobo jingine anaitwa nani? Israeli. Uko sawa kabisa. Mzee Yakobo amezeeka, amekaribia kuondoka duniani, amekaribia kufa. Tutasoma 17, 18 na 19. Amekaribia kufa. Sasa Yusufu mtoto wake, na hapa wako Misri, wameshahamia Misri. Yusufu alivyoona mzee amekaribia kufa, no, wazee watu waachiwe waondoke wakiwa loaded, lazima umuempty baraka zote alizobeba. Kwa Yusufu akachukua watoto wake aliowazaa kwenye nchi ya ugeni, mmoja anaitwa Manase, mwingine Efraim, akawapeleka kwa mzee. Alivyowapeleka, Akawapeleka ili wabarikiwe. Mzee apronounce baraka. Sasa kwenye nyakati hizo kulikuwa kuna mithali, kulikuwa kuna utaratibu ya kwamba watu wanaposogezwa kubarikiwa, mzaliwa wa kwanza yuko entitled kupokea kitu kinaitwa double portion blessing. Upako maradufu. Anapokea baraka maradufu. Unakumbuka ile story ya Yakobo na Esau? Sawa. Esau aliuza haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Ndio maana Yakobo akaenda akaichukua zile baraka, akachukua double portion blessing. Kwa hiyo mzaliwa wa kwanza alikuwa entitled kupokea baraka maradufu. Sasa Yusufu akawachukua watoto anawapeleka kwa mzee Yakobo. Naomba mzee nibarikie watoto wangu. Ana Manase na Efraim. Kuna mzaliwa wa kwanza na mzaliwa wa pili. Wabariki hao watoto. Akawapanga kulingana na nini? Na mithali ya nchi na utaratibu uliozoeleka.
Mpendwa msikilizaji wa kipindi cha Makutano ya Tai na Pastor James Kalekwa, ni uhakika wa moyo wangu ya kwamba mafundisho haya yameinua jambo la kiungu moyoni mwako. Iwapo unahitaji ushauri, maombi na maombezi, kupata vitabu na rasilimali mbalimbali za kujifunza neno la Mungu bure, iwapo unataka kufahamu kuhusu ibada za kanisa la New Vine Dodoma, tafadhali wasiliana na ofisi ya mchungaji mkazi wa New Vine Church Dodoma kwa nambari ya simu zifuatazo: 0.